Hii tunaita kwamba ni bad habit, lakini ndo jinsi ilivyo. Yani siku zote ustaa unapokuwa ni mkubwa sana, basi maisha huwa yanabadilika, na ndio maana pia kumekuwa na miondoko tofauti tofauti ya maisha na lifestyle kwa hawa mastaa ambao wamekuwa wakizunguka jamii, na of course tuko na mastaa wa kiume ambao wanavaa shanga. Unaweza ukajiuliza kwamba shanga hizi kwa wanaume zinasaidia nini, lakini pengine kama laiti tungepata nafasi ya kuwa karibu na hawa watu, basi tungewauliza na majibu tungepata kutoka kwa wao, lakini katika maisha yao walisha kuonekana na kuvaa shanga, sio siku zote, lakini tayari katika rekodi zao za maisha walisha kuvaa shanga. Ni kama wanavyoona Diamond katika maisha yake alisha kuvaa kikuku, basi bila shaka rekodi zipo kichwani pia kwa wasanii hawa pia ambao tayari usha kuonekana wameweza kuvaa shanga, no matter kwamba walikuwa wanatafuta kiki ama la, lakini tayari waliweza kuonekana wamevaa shanga. Nikianza na Lava Lava, Mr Love Bite Gang, pia ni miongoni mwa msanii ambaye alishakuwa katika rekodi za kuvaa shanga kama mtoto wa kiume. Lakini pia msanii mwingine ni Otile Brown kutoka 254 Kenya 001 tena once again, pia ni miongoni mwa msanii pia katika rekodi alisha kuonekana ameweza kuvaa shanga, na of course imekuwa ni jambo la kawaida sana kwa upande wa maisha yao. Lakini pia star mwingine ni Moni Centrozone alisha kuonekana hivyo, japokuwa sijafahamu kwamba ndo kiki za wasanii kama kawaida ama zinakuwa zina maana yake, lakini kwa mtoto wa kike inajulikana maana yake, lakini kwa wa kiume sidhani kama kuna maana ya msingi zaidi zaidi tu zimekuwa ni mbwembwe na kutafuta trending story ama kiki katika mitandao ya kijamii. Lakini see you next time, na hii ni Hatuboy Media, stay connected na sisi kama sisi, na cha msingi drop comment zako, ushauri, maoni na kuendelea kuwa pamoja na sisi kama kawaida. Once again, noma sana. Mimi naitwa King Misha Aslaman Talent and this is how we do. Unaweza kunifollow kupitia mtandao wangu wa kijamii wa @KingMisher MISHER, nafikiri spelling kama.